Na mtazamaji, leo mchana kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kikosi chake cha Azimio la Umoja kwa ujumla kikiwa na mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wameweza kujipata matatani. Hii ni baada ya baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua kuandika ripoti hii dhidi ya maandamano ambayo yaliweza kutekelezwa Jumatatu na kiongozi mkuu wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku wakiweka wazi kuhusu tukio hili ambalo limeweza kushangaza wengi kwa hatua walioweza kuchukua. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuripotiwa na The Star News, imeweza kuweka wazi kwamba serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imeweza kudai na kuandika barua ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa na mbinu ya kupindua serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, yeye pamoja na baadhi ya viongozi walioko katika mrengo wa Azimio la Umoja, huku barua hiyo ikiweka wazi ya kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu katika mrengo wa Azimio la Umoja walioshiriki maandamano wakaweza kuwekewa vikwazo katika usafiri wao wa nje ya taifa. Na utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto umeweza kusisitiza na kuhakikisha ya kwamba barua walizoweza kuziandika wataweza kuhakikisha ya kwamba zitaweza kutekelezwa kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo awali, kwa kuwa hawangependa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuendeleza maandamano yake kama alivyokuwa ameweza kuahidi siku ya jana ya kwamba ataweza kutekeleza maandamano yake mara mbili kwa wiki. Ila mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba pia hivi sasa kuna habari ambazo zimeweza kuchipuka ya kwamba viongozi wakuu wa dini ya Kiislamu wameweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano yake dhidi ya Mheshimiwa Rais William Ruto kwa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.